Ndugu zetu hapa walikuwa wanauliza maswali, mmoja wao anauliza, je, yule kadhalika ambaye anaifanya kazi ya kinyozi, ananyoa watu, nyoa watu ndevu, ananyoa watu chinja, kinyozi, je, hiyo kadhalika aklu amwali nasi bil batil? La shaka ikhwan, tunajua hukumu yake ya haya mambo ambayo nimeyataja. Idhan huwa dakhil kadhalika fi akli amwali nas bil batil, dakhil. Kazi ya kumrembesha mtu kwa namna ambayo ameikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yajuz. Na zaidi ya hivyo ni kwa upande wa wanawake wanaofanya kazi za salon. Kuna wanawake ambao wanachonga nyusi za wanawake wenzao, kuna wanawake wanaovalisha wanawake wenzao mawigi, kuna wanawake wanaofanya kila aina ya munkarat na muharramat. Hadha aklu amwali nas bish bil batil. Na hawa wamelaniwa ala lisani nabii sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allah alwasila walmustawsila. Anayeunganisha nywele amelaaniwa mwanamke, na mwanamke anayeomba nywele zake ziunganishwe kwenye saluni pia amelaaniwa, na anayepokea zile pesa ni pesa za haram. Aklu amwali nas bil batil, hiyo ni mali ya batil imeliwa. Anayetoa anapata madhambi na anayepokea aliyepata madhambi, wote wawili. Ayu zina, mapambo ya aina yote ambayo yanafanywa ambayo ni muharrama, ma yajuz. Mtu aweza kukwambia lakini al-qawl ar-rajih fi al-qazah ni kwamba ni makruh. Ayan kana al-hukm, ayan kanat al-karaha, sawa kana karaha tanzih au karaha tahrim, fakayfa yartakibu al-muslim al-makruh? Vipi muislamu yuko tayari kufanya ma huwa makruh, wa yaktasib mimma huwa asluhu makruh? Kayfa yaktasib al-muslim katika jambo ambalo ni makruh? Hii ni ala aqalli al-ahwal, ala aqalli al-ahwal. Naam.